nitanena kwa sababu taifa linaenda vibaya. Na mimi nawaambia ukweli, itasababisha onyo imetoka kwa Jehova. Na ninawaambia andika chini. Onyo imetoka kwa Jehova. Na Jehova anasema atawalani wanarika wote na atawakataa wanarika. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo. Na huu ujumbe uenda kwa taifa, kwa mwenye atasikia asikie. Sauti ya Mungu imeninenea, watoto wenu nawaambia ukweli mama, andikeni chini. Na mbele ambayo labda ni mwaka huu, Roho Mungu ataninenea mwaka huu au mwaka ujao. Mwaka huu au mwaka ujao. Lazima mtafanyako mambo ya election kama kuna magonjwa. Kama kuna magonjwa yameleta tisho katika taifa. Haiendi mbali, si ni kesho tu. Asheri yako hapa. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Magonjwa yanakuja, wacha kansa. Nasema kwa uwezo wa Baba, magonjwa yanakuja, wacha ukimwi. Nawaambia nikiwapa, narudi kusema nikiwapa, na dawa yake itakuwa ndogo sana, na ambapo wataalamu hawataipata. Wataitafuta kwa damu ya mtu hawataipata. Watakuwa natafuta hawataipata. Watu wataacha magonjwa ingine yote, wataanza kushughulikia hiyo, na iko njiani. Aki nawaambia, mtaacha kushughulikia vitu zingine zote kushughulikia magonjwa. Na itafika wakati mpaka boarding schools hazitakuwa Kenya. Kuna vitu viwili ambavyo vinaenda kutoka Kenya. Vitu za mitandao, FB hizo zenu na vitu zingine, na hiyo yenye nasema haitawahi kuwa. Na wenye watasababisha ni vile tunainuka hivyo. Mungu amekasirika na amekasirika. Sauti yangu ni kidogo kama Daudi, lakini wataisikia pole pole ikienda kama moto. So Mungu atawapa watu muda wa kusikia unabii huu, alafu ndio itatendeka. Unisikie vizuri. Mungu atawapa watu muda, maana mimi sauti yangu ni kidogo. Sauti yangu ni kidogo, wanaoisikia ni kidogo. Mungu anataka apeane muda waisikie, alafu watu wadharau. Alafu watu wadharau. Alafu watu wadharau. Haya. Maono ambayo yananikujia zaidi, watu watakuwa, utakuta mtu anavimba kuanzia kichwa mpaka chini na kubust. Haujaiona hiyo kifo. Itakuwa ishara kwenu. Si wewe uliye hapa. Andikeni chini. Msipuuze hata siku moja neno ninalowaambia. Na msisahau kuandika katika vitabu zenu. Najua nimeyasema baada ya Jumapili tatu kupita.
Ninapoelekea Jumapili ya 4, ndio sababu nimesema. Maana haya Mungu alinipa Jumapili hapa. Nilipoona dunia vile ipo na nikaona kinachotendeka, nilikuta si mimi niko hapa Eden. Lakini sauti ya Mungu imeniambia yangu juzi, sauti yako ni kidogo. Nimeuliza Mungu maswali, wataamini? Wataamini. Wataamini. Wataamini tu. Watoto vijana wanaojifanya Gen Z wamepata jina tu, sijui lilitoka wapi. Watoto wa watu. Niliwakanya mwaka mwingine, nikawaambia mwaka wa jana, niliwaambia mwaka ulioisha, mwaka ujao kutakuwa na mauaji mengi sana vijana. Kasema nabii alisema tu. Ikatokea, ikatendeka, ikapita. Haya nao kuja, atakayekuwa ameokoka, atakayekuwa amesimama kwa haki. Nimeona hapa mtumishi wa Mungu Bishop amenena neno, nikaangalia nikashindwa, alikuwa ndani mwangu. Yaani kweli alikuwa ndani mwangu. Sababu ilikuwa niwaambie neno moja. Anayebeba shida yake, shida yako inakosa kutatuliwa kwa sababu unayo, lakini unapoibeba, hata ukipiga magoti kwa madhabahu na hukutumikia madhabahu kwa wakati unaofaa, haitatatuliwa. Kama kuhani na kama mmoja kati ya makuhani wanaosimamia Kenya kwa maombi, taifa la Kenya na majirani, vile Kenya inaenda haiendi vizuri. Wachungaji wanasababisha, hawataki kukanya na kuwa wakali na kukataza na unajua sisi tukiokoka tu ndio tutii maandiko. Pastors wetu walituambia, wewe usikanyaga hapo na viatu, na kweli unavua viatu. Wewe usifunge mshipi ukienda maombi ya imani, na kweli tulikuwa tunavua mshipi. Usifunge kipini, kweli hatukuwa tunafunga. Yaani ukifunga kipini, ufunge mshipi, uvae viatu, umefunga imani. Dada akishuka, ameambia wa sasa asishuke. Hata ndoto peke yake haoti. Lakini ukimwambia buto wa nywele utaota, anakuambia hata si makanisa ingine wanashuka. Yaani ibada iliharibika, tunang'ang'ana, tunateseka, ibada imeoza kwa sababu imani iliharibika. Tulinde imani, tutajiepusha na linalokuja. Noa aliambia watu tujenge safina, waliomsikia ndio walijenga, waliopuuza waliangamia. Mimi naambia watu wanaonisikiliza, mambo matatu tu yako mbele zenu. Mambo haya yako mbele zenu. Tuangalie Mungu. Kanisa la Mungu linateswa. Biblia imefika mahali ambapo neema itaacha iwachie makaratasi. Sasa utakuwa tunararua Biblia, unauliza si nifanye kitu? Haiwezi kufanya, maana haina neema. Haiwezi kufanya, maana ni Biblia iliyokufa, yani haina neema. Umesababisha neema hakuna. Neema yenye itaenda kukuhukumu kesho. Hata unaweza rarua useme sinione Mungu wenu. Aliyechoma Nigeria Biblia alienda wapi? Muulize chenye kilifanyika kwake. Hakusurvive mwezi mmoja, hakuendelea ya tatu. Mungu alimtesa akampiga na magonjwa yasiyo na tiba kwa muda. Alitafuta matibabu hakupata. Neno la Mungu si la mzaha. Tuna dalili iko kwa mwili wako. Tuna dalili hata pale nyumbani iko kwa mwili wako, iko kwa mtoto wako. Unaiona inakushangaza kidogo, inakushtua. Yaani inakushtua. Ah, hii ni nini? Hii ni nini inafanyika kwa mtoto wangu? Hii ni nini inafanyika kwa baba yangu? Yaani hii ni nini? Hii dalili ni nini?
Unajua avocado ikianza tu kuoza, ujue yote ukiacha itaoza. Tafuta mbinu uone vile utatibu kabla ioze. Mwili wako kuna kitu kinaanza kidogo sana. Kuna kitu kinaanza kidogo chenye unashindwa, ai, hii ni nini? Na ni nini kweli? Na bado hujui, unasema ni nini? Bado unaiona kawaida. Nataka kuambia hiyo yenye unaiona hiyo imeua wengi. Wako chini. Hiyo hiyo tu. Kwa sababu hawakusikia neno la Bwana na hawakujui. Hawakulisikia. Kama kuna kitu ambacho unashuku kwako mwenyewe, nakwambia tu kweli, kuja hapa kwa maombi, ukuja kwa madhabahu. Na kama ni baba yako ama mama yako ama mume wako ama mtoto wako ama kuna kitu umeshuku, si kazi mwili wako. Yaani si kibaya, lakini ai, na aka kaboili ni kanini?